Tarafa ya Bugando ilikuwa na wagombea wapatao 13 na matokeo kwenye kura ni kama ifuatavyo. Mgombea Valentina Paulo Meleka amepata kura 601. Tuwapongeze wenzetu, 601 ni kura nyingi kwa wenzetu hawa. Mgombea Victoria Batendi Ndaki amepata kura 636. Mgombea Mary Robert Manumbu amepata kura 765. Mgombea Margaret Wigilia Nkandia amepata kura 930. Mgombea Lut Shilungu Ntumba amepata kura 1115. Mgombea Sabina Matias Lupuga amepata kura 1169. Mgombea Mageni Perpetua Lamek amepata kura 1172. Mgombea Fabiola Ladislaus Nalwambwa amepata kura 1152. Mgombea Teresa Musa Kiganga amepata kura 1181. Mgombea Roda Stanley William amepata kura 1211. Mgombea Dorotea Ernest Shigi amepata kura 1391. Mgombea Kulwa Limbu Giliku amepata kura 1626. Kwa matokeo haya, ndugu mwenyekiti, tarafa hii yenye wagombea 13 wanatakiwa kwenda kwenye nafasi ya kuwakilisha madiwani na viti maalum ndani ya serikali wagombea wapatao 7. Kwa mamlaka tuliyokasimiwa kwayo na kikao kilichotuteua kusimamia mkutano huu mkuu maalum wa UWT kwenye agenda moja ya uchaguzi, tunayo heshima kuwatangaza wafuatao kama washindi wa kwenda kwenye kugombea nafasi ya udiwani na viti maalum, nafasi ya uwakilishi ndani ya serikali. Mshindi namba 7 ni ndugu Sabina Matias Lupuga mwenye kura 1169. Mshindi namba 6 ni ndugu Mageni Perpetua Lamek aliyepata kura 1172. Mshindi namba 5 ni ndugu Teresa Musa Kiganga aliyepata kura 1181. Mshindi namba 4 ni ndugu Veronica Buhula Migelegele aliyepata kura 1181. No, 85.
1185. Mshindi namba tatu ni ndugu Roda Stanley William aliyepata kura 1211. Mshindi namba mbili ni ndugu Dorotea Ernest Shingi aliyepata kura 1391. Na mshindi wa kwanza ni ndugu Kulwa Limbu Giliku aliyepata kura 1626. Hawa ndio waliopata ridhaa ya mkutano huu mkuu maalum wa UWT wa uchaguzi kwenda kuwakilisha ndani ya serikali kwenye nafasi ya udiwani wa viti maalum.